Yanga ameshindwa, alipata ushindi, alicheza vizuri.
Huyu hapo ingiza kwa hapo. Unafikiri mapungufu yalikuwa wapi katika timu yenu?
Wacha kwanza niongee
Shusha mic kidogo, shusha hiyo.
Unafikiri mapungufu yalikuwa wapi katika mchezo wa leo?
upande wa katikati na upande wa mbele hapo Mazembe alifanya.
Shusheni mic basi.
Unafikiri ni mambo gani
Yaani kuna miaka kama mbili kama tatu hatuchukua wachezaji wazuri, yaani Eric Mason
Bwana, kama ambavyo magari samehe huyo.
Sasa upande wa katikati na upande wa mbele tuna shida, na marufuku tulikuwa nayo tuwezi kuchukua kununua wachezaji, ndio hiyo ilifanya kama
Lakini bado ni matumaini mnaweza kushinda mchezo hapa.
ni mpira inachezewa dakika 80 hapo, inategemea hiyo siku kama bahati ipo tu. Mpira si bahati.
Okay, mnafikiri ubora wa wapinzani wenu ulikuwa upande gani hasa mpaka kupoteza mchezo wa leo?
Wapinzani wetu hatuko na wapinzani
Walikuwa wapinzani.
Walikuwa wazuri pande zote, ongea hivyo, walikuwa wazuri pande zote,
Yanga sio wapinzani.
hawakuwa wazuri upande wote, walikuwa wazuri upande wote.
walikuwa wazuri pande zote. Twende kwao.
Kwa hiyo unakubali matokeo haya?
Tumekubali bila na zilikuwa nyingi, zilikuwa saba, mlikuwa mle wiki.
Matokeo ilikuwa mzuri, ni ya kweli.
Matokeo ya leo amewapa somo gani kuelekea katika michezo mingine ya
Matokeo ya leo inapendeza, mwaka ujao tutapenda
Inawapendeza matokeo ya leo?
Tutaenda kujifunza huko mbele.
Yakupendeza kwa upande wenu?
kwa upande wetu.
Mapokezi yakoje kutoka mlipofika hapa Tanzania na kucheza na TP Afrika leo? Maana tumeona kuna baadhi ya taarifa pia, tumeona wachezaji hawajaweza kupata basi ile ambalo wameandaliwa na Yanga Afrika.
Yaani
Unazungumziaje hili?
wakati tulikuwa uwanja wa mpira tumeona wametubabaisha sana, wametuzungumza sana,
Hivi unaweza kueleza kidogo?
yaani wametupatia tikiti, tumekuja na tikiti wamekataa, wametupatia makadi alfa, wale wametuzungusha. Mimi kama mmeona na hiyo begi ni engineer Jabamia, sababu tunafahamishana nayo, tumeona ni zote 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 makadi, yaani hawakuturuhusu kuingisha,
Zilikuwa hazifanyi kazi. Wanasemaje hapa?
wanasema haifai, twende huko kama ni mzunguko. Yaani kama mnaona wale wa support wetu wanaingia katika Mazembe, wanaingia nyumba, yaani tatizo kwa nyingi sana.
Okay, sawa. Ukiachana hilo, ni kitu gani kingine ambacho ni muhimu kwa kuzungumza kwenye mchezo wa leo?
Nani tunasema hongera timu Tanzania ni wakarimu sana, wakarimu sana, tunasema asante.
Ndio malizima.
Tangu pale unapokuwa alikuwa Faransa, mimi uliwaleta mwalimu.
Sawa, leo hapa unaondoka, lakini kichapo cha Young Africa mabao 3-1. Dakika za mwanzoni tulitegemea pengine TP leo akafanya vizuri zaidi. Kwako imekuwa nafasi gani na matokeo umepokeaje?
Mimi mechi ya leo nimeiangalia vizuri, lakini pia refa unajua kidogo kapendeleo. Umeuangalia?